Madam Akothee anafaa kuwa ndani.
Nasema Madam Akothee afaa kuwa arrested.
Yani hata venye alitoka hapo hivyo
Sasa arrestiwa amekosa nini? Arrestiwa amekosa nini Madam Akothee ndugu yangu?
anatuonyesha uji. Nikauliza Madam Gladys Wanga, hii ni nini mnaalau mtu anakuja akiwa uji kwa jukwaa? Mwanamke malaya, Mama Gladys Wanga. Madam Akothee, nimetumwa na hao viongozi wenye walikuwa pale. Madam Akothee ameoleka na wanaume wangapi? Wale wanaume wamemuoa ni wengi kuliko miaka ya Madam Akothee.
Madam
Nataka kuambia Madam Akothee, wacha ujinga na focus na familia yako. Mtu ukifikisha watoto sita, wewe ni mama mzee.
Kwenda Luo Festival.
Si kuenda sababu ya ujinga ilikuwa inafanyika huko.
Mbona bro, ujinga gani hiyo?
Wewe unaona mama mwenye amefika miaka 50, amefika menopause, amevaa suruali na watoto wake wamefika kupigwa maji. Alafu wewe umevaa suruali unatembea kwa mahali wanaume wamejaa, mahali wa vijana wenye wanatongoza mtoto wako wamekaa. Wewe huna akili mzuri. Alafu unakuja hapo unatuambia ati my dress my choice. Your dress our choice. Unatoa hivi mpaka nywele za huku nyuma zinaonekania kwa vijana wenye wanataka kuoa mtoto wako. Hiyo ndio kusema my dress my choice. Once mwanamke umefikisha mtoto mwenye amemea matiti, anaweza enda kwa mahali alalishwe na mwanaume. Inafaa ukuwe unafaa una dress vizuri. Unafaa una dress kwa heshima. Si hadi una dress suruali mpaka manyosa huku kando zinaonekana. Unaonyesha nini wale vijana wako? Wale watoto wenye wanatongoza watoto wako. Yule kijana mwenye anataka msichana wako, hata akimuoa ameona uji mahali wewe mtoto yake huyo bibi yake alitokea, atakuwa na heshima kwa hiyo nyumba. Ndio maana sisi tulikataa mavazi okay, mavazi Gladys Wanga alikuwa pale.
Lakini ilikuwa ni mavazi tu ndugu yangu.
Uliona venye Gladys Wanga alikuwa amedress? Kwani Gladys Wanga ni mwenda wazimu? Ama
Ule ni msanii ndugu yangu, ni msanii, ni jina kubwa.
Ndiyo, kwa msanii ni jina kubwa, situkatai, lakini hatukatai kwa brand.
Ni brand ndugu yangu.
Madam Akothee ni brand, hatukatai, lakini kuwa na akili ni kitu mzuri. Madam Akothee alikosa akili. Huwezi kuvaa vitu zingine zenye hazina heshima mbele ya jeshi yenye ilikuwa pale. Waheshimiwa kama akina Babu Owino walikuwa pale, Gladys Wanga alikuwa pale, huyu Kesa Kesa alikuwa pale. Yaani mpaka uliona huyo madamu anaitwa Ekesa Kesa aliaibika mpaka akaanza kuangalia chini. Ndugu yangu, hiyo ni heshima gani? Wale wanaume walikuwa wamejaa pale wakaangalia kando, sababu ya heshima yenye Akothee alikuja nayo. Unakujaje? Yani mali yote iko nje, mzigo wote wa mwana. Ndio maana Madamu Akothee hawezi tulia na mwanaume mmoja. Madamu Akothee, tangu mimi nianze, si mambo na personal.
Ndugu yangu, ndugu yangu uko personal. Eh?
Mimi siongee mambo na personal. Madamu Akothee ameoleka na wanaume wangapi? Ni swali tu tunaulizana. Kama dress, kama kusema ati my dress my choice. Madam Akothee ameoleka na wanaume wangapi?
Ngapi?
Wale wanaume Madam Akothee ameoleka na wao ni wengi zaidi ya miaka yake. Ile miaka ya Akothee ako nayo na wale wanaume wamemuoa.
Kwani Akothee na miaka ngapi?
Wale wanaume wamemuoa ni wengi kuliko miaka ya Madam Akothee.
Madam Akothee na miaka ngapi?
Sasa anaelekea menopause 48 years, anaelekea 50. Mtu kama uko 50 years na bado unavaa vitu zenye hazieleweki mbele ya watoto wako.
Lakini Akothee ndugu yangu ni msanii, ni msanii alikuwa amevaa mavazi ya usanii ndugu yangu.
Kuwa msanii, unajua
Ulikuwa unataka kuja amevaa nguo imetosha huku chini, dera huku chini mpaka
one, sawa, one, Madam Akothee ako na watoto.
Yes.
Ile heshima anapea watoto ni heshima inafaa itoshane kiasi gani? Alafu anakuja kwa media anatuambia ati my dress my choice. Madam Akothee, mimi nataka kukuona. Mimi naona Madam Akothee, hakuna mtu mwingine nataka kuona. Umeangusha Wajaluo 100%. Umeangusha Wajaluo 100%. Hata wewe uliona yule msanii hata Akothee akitoa pesa, hata alikuwa hakuwa anataka kumsongea. Juu utasongeaje na reaction inakuja? Utasongea mtu ni reaction ifanyika. Huyo msanii angefanya mambo ingine pale. Juu ungemshika tu hivi na chuma isimame iko ndani. Sasa mimi nataka kuambia Madam Akothee, wacha ujinga na focus na familia yako. Mtu ukifikisha watoto sita, wewe ni mama mzee. Wewe si mtoto.
Ati watoto?
Wewe ako na watoto sita. Watoto sita, alafu bado anafanya ujinga. Ujinga gani huyu mtu anafanya? Si mimi kama kijana, mimi nataka kuambia Madam Akothee, ile ujinga umefanya juzi. Ai, umeangusha ndugu zetu kutoka Nyanza. 100%. Madam Akothee mimi hata nikipatana na yeye hivi, hata namtoa mbio.
Siaka.
Ile mbio anaweza toka itaionekana.
Sasa mbona umkimbiza ndugu yangu?
Amevaa namna hiyo.
Ati Akothee amevaa hivyo, ati anapita mbele ya watu. Sasa wewe uko na watoto wako unatembea, ati sasa Akothee ni bibi yako.
Lakini Madam Boss Lady amesema my dress my choice. Unajua kila mtu anavaa nguo yenye anataka saizi ndugu yangu.
Ni
Ile dunia yenye tuko saizi ndani, mtu anavaa nguo anataka ndugu yangu.
okay, ni sawa.
Huwezi mlazimisha avae kukufurahisha wewe.
Ni sawa. Sasa wewe nao mfano wewe ni bwana ya Madam Akothee.
Eh? Eh.
Eh? Ako na mtoto anaitwa sijui Robis ama kitu kama hiyo. Unatembea na yeye, wewe ni bwana yake. Na watoto wake, watoto sita mwako nyuma yako wanakufuata. Amevaa vitu kama hiyo. Utafurahia?
Lakini ndugu yangu Madam Akothee alikuwa ameenda kwa walikuwa kwa Luo Festival ndugu yangu, alikuwa ameenda msanii, alikuwa ameenda kwa stage ya perform.
Hiyo Luo Festival. Watoto wake walikuwa na watch. Wanaona tu kibwenya mama yao ndo hii. Uji ya mama yao ndo huu. Mahali watoto walitokea, watoto wanaona. Alafu mnatuambia my dress my choice. Mimi hata nataka kuambia government, Madam Akothee anafaa kuwa ndani.
Unasema Madam Akothee afaa kuwa arrested.
Yani hata venye alitoka hapo hivyo
Sasa arrestiwa amekosa nini? Arrestiwa amekosa nini Madam Akothee ndugu yangu?
anatuonyesha uji. Anaonyesha wale, analaani watoto wake.
Si alikuwa amevaa nguo tu nzuri tu kidogo imetosha.
Analaani watoto wake. Hiyo ni laana kubwa. Madam Akothee alikuwa analaani watoto wake.
Sasa ndio sababu yafaa kuwa arrested ndugu yangu.
Kabisa Madam Akothee anafaa kuwa ameshikwa. Hata venye alitoka tu kwa hiyo Luo Festival. Venye anashuka chini kwa jukwaa hivi, polisi wako na yeye.
Lakini pale kulikuwa na wanasiasa wakubwa pale na hawakuona shida yote ndugu yangu. Mbona nyinyi watu wenye mna criticize Akothee ndio mnaona hiyo shida, lakini kulikuwa na wanasiasa.
Wametutuma tumcriticize. Hao wanasiasa ni wengine ndio wametutuma. Unajua kitu ya kwanza, mimi ni wakati walikuwa kwa hiyo Luo Festival, wanasiasa wa Kijaluo wakiwa hapo, mimi nilipigia Madam Gladys Wanga.
Yes. Wanasiasa wa Kijaluo. Yes.
Nikauliza Madam Gladys Wanga, hii ni nini mnaalau mtu anakuja akiwa uchi kwa jukwaa? Na nyinyi kama wamama mnaonyesha vitu zenu na uko pale. Kama wewe ndio kiongozi tunaona pale Nyanza. Sababu huyu mwingine ameisha. Wewe Madam Gladys Wanga tulikuwa tunakuona pale. Na wewe kwa nini unaalau hizi vitu? Akaniambia, ndugu yangu, endeni kwa social media, pigeni huyo mtu kwa ukweli. Sababu sisi hatuwezi ongea. Ameangusha wamama especially wa kutoka Luoland. Wanaonekana, unajua mwanamke malaya si lazima ukuwe ati umeenda kutandia pale ndo ukuwe malaya. Kuna vitu unafanya tu unakuwa malaya. So wale wa viongozi wenye walikuwa pale kutoka Luoland wametutuma, wamenituma niambie huyu Madam Akothee.
Ndio wamekutuma.
Madam Akothee, nimetumwa na hao viongozi wenye walikuwa pale. Wamesema wacha ujinga na uvae vizuri. Uko na watoto na laani watoto. Mimi natuma message kwa Madam Akothee through governor wa Homa Bay, Mama Gladys Wanga. Amekasirika na hiyo ujinga ulifanya. Na hao viongozi wote walikuwa pale wamekasirika, wamesema huyu mtu hawezi hata kaa na mwanaume mmoja. Na hivi karibuni utasikia ameachana na bwana mwingine, anatafuta mwingine. Utaona kwa social media juu ya hii ujinga. So wale viongozi kutoka Nyanza wamekasirika na wamesema hivi, Madam Akothee, siku ingine ukienda hivyo, sisi kama wanaume wataniita. Wataniita pale. Chuma itakuwa imesimama hivi. Mimi nitaenda. Ndugu yangu, acha nikwambie tu ukweli. Mimi nitaenda. Na nitaona Madam Akothee ni nini hii? Kama ni call tunataka kuona. Ndaweka hii pandi yenye alikuwa amefanya ndararua. Si anataka tuone.
Lakini ndugu yangu utashikwa ndugu yangu ukifanya kitu kama hiyo ni mbaya.
Sasa wacha nikwambie Madam Akothee. Tena tunaenda hiyo festival ingine mwezi wa 12.
Luo Festival.
Nataka kuambia Madam Akothee, jaribu kukuja ukiwa hivyo. Mimi heri nilale ndani, lakini Madam Akothee nimfunza adabu.
Unasema afadhali uingie Kamiti lakini Madam Akothee.
Lakini Madam Akothee nione ni hii ni nini amebeba. Hatuwezi kubali mtu anatuonyesha.
Lakini my dress my choice ndugu yangu.
Haina shida.
My dress my choice.
Sawa, my dress my choice. Imekwambia ukuje uji na mimi ni mwanaume na react. Mwanaume kamili mwenye alikuwa pale. Unajua alitoka hapa kama anaumia ndani ya roho. Mwili yake imemsumbua akiwa pale sababu ya Madam Akothee. Na kitu ya pili, si ati Madam Akothee ni mrembo sana, mapacha yake ni chafu. Wewe uliona mapacha yake? Mapacha Madam Akothee. Weka hiyo video utaona. Ni cha mpaka Madam Gladys akaniuliza, wewe hata uliona mapacha huyo mtu? Iko na matoti toti huku kando kando hivi. Alafu ndo unavaa suruali kukuja mbele ya wanaume. Bwana, Hata kama unajua mwanaume ataumia tu sababu ameona. Lakini mimi nikipewa bure siwezi chukua. Siwezi chukua. Madam Akothee, nipeleke wapi? Mtu mchafu kama huyo. Madam Akothee ile kitu ananishinda tu nayo ni pesa. Hata hawezi shinda bibi yangu. Hawezi. Hata nikimsimamisha hapa na bibi yangu. Ati Akothee ashinde bibi yangu. Urembo. Sumu. Akishinda bibi yangu urembo na kuchukua kamba na jinyonga. Akothee.
Najieka kabisa.
Na chiwe na hang. Mimi Akothee akishinda bibi yangu urembo.
Mambo imechemuka.
Akothee ashinde bibi yangu urembo. Nachukua kamba na hang hapo. Heri nikufe. Ati niona Akothee ameshinda bibi yangu urembo. Ndugu yangu. Hey, mwisho mimi nikiambia wamama kutoka Luoland. Huyu mama anaitwa Akothee. Mfukuzeni yeye kutoka Luoland. Huyu ni mtu anataka kukaa kama wazungu, aende wazungu. Yule mtu amezoea kukaa na wazungu kule, anaona sisi ni Waafrika. Lazima unajua kama wewe ni Mwafrika kamili, lazima uheshimu wale watoto wako na wale wasasi. Madam Akothee alikuwa ameoleka hapa Kenya. Alikuwa akazaa watoto wangapi? Watatu. Yule mama baba mzazi kama ako hai, anaona huyu ndiye alikuwa msichana wangu. Akili gani inakimbia kwa kichwa yake? Huyu mtoto alikuwa malaya. Hiyo ndio akili ingekimbia kwa huyo mzee. Ndio labda ndio mzee anasema hata Mungu heri venye ulitoa mtoto huyu msichana kwa familia yangu. Hii ni aibu gani angekuwa ameleta kwa familia yangu? Ati sababu ya usanii. Usanii na kuheshimu mwili yako. Hizi ni vitu mbili tofauti. Unaweza kuwa msanii lakini uheshimu mwili yako. Wewe ni mshenzi. Sasa Madam Akothee ni mshenzi sababu ajiheshimu. Mungu, Biblia inasema hivi, heshimu mwili yako. Hii ni tembo la Mungu. Lakini wakati una expose, unamaanisha nini? Umedharau Mungu. Madam Akothee amedharau Mungu. Na amedharau wa mama kutoka Luoland. Na amedharau wa Kenya. Kuonyesha uji ya mwanaume mwenye mali amezaa watoto, watoto wake wanatembea, ukiangalia hii ni kitu ya mama yangu.
Hizo ni za ndani.
Hii vitu za ndani anaonyesha watoto wake.
Unasema hizi ni za ndani yani?
Hii yani ule kijana wa Madam Akothee, mama Akothee, huyo kijana yako ameona uchi yako. Hiyo ni laana kubwa. Sisi kama jamii ni laana.
Yes.
Huwezi ona uchi ya mama yako. Huwezi ona mapacha ya mama yako. Huyu mtu ameona baba yake ameona huyo mapacha.
Lakini ni generation tofauti ndugu yangu. Hii si generation ya kitambo ile ndugu yangu.
Sasa ndio nakwambia,
Mtu anavaa venye anataka kama watu wamekuwa wazungu ndugu yangu.
kwani Akothee anaelekea ameshapita menopause. Si ameshapita menopause? Hiyo ni generation gani? Hii ni generation, Akothee ni generation ya sahi. Yeye ndiye anafaa tufunze generation ya sahi, venye watu wana dress, ana dress hivyo, hiyo generation itakuwa. Sasa nauliza hivi, Madam Gladys Wanga. Mimi nataka kuuliza Madam Gladys Wanga sababu alikuwa pale na yeye ni kiongozi wa Luo kutoka huko Luo, na yeye ndiye amenituma.
Naenda amekutuma.
Mimi nataka kuuliza Madam Gladys Wanga, kama hivi ndio Akothee anaweza funza watoto wa generation ya sahi, next generation ikikuja tutakuwa tunafaa, watakuwa hata unafaa suruali yenye Madam Akothee alikuwa amevaa, si watatembea uji? So Madam Gladys Wanga, tafuta Madam Akothee, weka ndani. Mkishaweka Madam Gladys Akothee ndani, niite. Nataka kumsalamia. Hapo nataka kusalamia Madam Akothee.
We?
Ai, elewa salamu, nataka kumsalamia.
Bro, una machungu, hii machungu yote ni ya nini?
Si majungu, lakini ni ukweli. Ametuangusha sisi kama Wakenya. Saa hii ana trend kwa kutembea uchi, anatuonyesha matako chafu. So mimi Madam Akothee, mimi nikipatana na yeye hivi nampeleka siaka. Mimi ndio maana nimeambia Madam Gladys Wanga, ndio amenituma nipige huyu mtu, shika yeye weke ndani na uniite. Aro mimi niko famous, niite. Ndashughulikia yeye. Ndashughulikia Madam Akothee. Hii ujinga hata wahi tembea uchi tena. I swear before God. Mungu aliye juu. Akothee hata wahi tembea uchi. Ndashughulikia yeye ya kutosha. Na hiyo kitu yake atafaa vizuri. Hiyo.
Shukrani ndugu yangu.